Waheshimiwa viongozi wakuu wa taasisi yetu ya Safina, bila shaka adhana. Tuendelee. Oh. Lakini pia wageni wetu mashehe kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali ambao mmehudhuria kuja kutujamil katika kongamano letu hili wana Mwanza. Pia nitambue kuwepo kwa Sheikh Amani ambaye ni kiongozi wetu hapa. Nitambue uwepo wa waumini wote mlioko hapa, na bila shaka kwa uzuri wa kongamano hili, bila shaka hata wasiokuwa Waislamu watakuwa wamevutiwa kuwepo hapa, na wao nitambue kuwepo kwao. Kwa mtiririko huo itifaki itakuwa imezingatiwa. Niwe na maelezo machache. Jambo la kwanza ni kuomba radhi. Mimi na ndugu yangu ni ndugu yangu sana, tunasaidiana kwa mengi, tunashauriana mengi. Alinitaarifu na alileta barua ofisini. Hii kwa bahati mbaya, mashehe mtaniombea dua, nina dharura kidogo ya kiafya kwa sasa. Kwa hiyo nikawa sijapata taarifa vizuri ile namna ilivyokwenda, lakini nilituma wawakilishi jana. Nilituma wawakilishi hapa kuonyesha namna gani tuko pamoja kwenye jambo hili. Kwa la kwanza ni kuwaombeni radhi, hili jambo ni langu. Hili jambo mnyie mnafanya kazi yangu. Nikisema kazi yangu kwa maana kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho kinatakiwa kimsimamie kila anayeitwa Muislamu aliyoko Tanzania, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Lakini ile BAKWATA inatakiwa ifanye kazi hiyo, na ikitokea mtu amefanya kazi miongoni mwa kazi ambazo zinawajibika BAKWATA kuifanya, ile BAKWATA inakuwa impongeze na imuunge mkono. Kwa hiyo ni langu yana kutimiza wajibu wetu. Na wapongeze Safina na kamati nzima ya maandalizi kwa kuandaa kongamano zuri na kubwa kama hili. Jingine, mashekhe wageni wetu, kwa hakika mnapokuja Mwanza kuweni na amani, muwe na furaha. Katika mikoa ambayo imeondoa mambo ya taasubi za kimadhehebu, miongoni mwao ni Mwanza. Tunaweza kukubaliana kwenye mambo mbalimbali na tumekubaliana kutokukubaliana. Kule ndani kila mmoja anaweza kuelimisha namna anavyoona inafaa, lakini tumekubaliana tukitoka nje sote tutamke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa nje tunaungana, tuko pamoja, lakini tukiwa pale msikitini kila mtu atafundisha akida yake, kila mtu atafundisha mtazamo wake na namna bora ya kuendesha dini. Lakini huku nje hatuna sababu ya kuonyesha umma kwamba sisi tuna ikhtilafu kule ndani. Zitabakia kule ndani kwetu. Huyu atakuwa akifunga swala anafunga hapa, mwenye kutikisa atatikisa, mwenye kuachia moja kwa moja ataachia, mwenye kupeleka kulia na kusoto, kila mtu atafanya anavyotaka. Lakini tumekubaliana kwamba sisi tuwe wamoja. Umoja ndiyo silaha yetu na ndiyo nguvu yetu. Tunaweza kutikisana kidogo kama wanadamu, tunaweza kupishana fikra na mitazamo, na hata mkiona kwenye mitandao isiwatulubu, bado sisi ni wamoja sana. Bado ni wamoja. Na mfano sisi viongozi wa baraza tunatakiwa kuwa na kifua kipana hivi, si wakubwa. Sasa ukiwa mkubwa kunyoshewa kidole lazima. Sasa wewe ukijifanya mkubwa au hutaki kunyoshewa kidole utakuwa unakosea. Lakini unapokosea, na wakati mwingine tuna washauri wazuri kama kina Sheikh Amani, kina Sheikh Kombo, wanatusaidia sana. Wanakuja mara kwa mara Mwanza, wanatulea. Na nimshukuru sana Sheikh Kombo, Mungu akulipe kila la kheri. Napata baadhi ya taarifa nzuri ambazo kwenye darasa zake zimekuwa darasa za kutujenga. Wakati mwingine hupata maswali kidogo ya mitego mitego na mitihani, lakini mtu anajua sana kuruka. Huwa anapewa taarifa, Sheikh, limeulizwa swali fulani leo pale kwa Sheikh Kwa Sheikh Shaibu, Sheikh Kombo kajibu hivi. Sasa, kasema mwanaume wa shoka. Lengo ni tuwe wamoja. Sasa nenda haraka haraka katika hili ambalo sasa tunalisimamia kama Safina. Nalo ni mambo makubwa mawili kwa namna nilivyoelewa. Tumerithishwa amani, tuwarithishe. Nadhani katika jambo kubwa mliofanya Safina ni hili. Niwapongeze sana kwamba tukikosa amani tuna nini? Alafu ile dini yetu yenyewe inatangaza amani. Kuanzia jina lake Al-Islam ni amani. Sasa ikiwa wewe ni Muislamu, wewe mpenzi wa Simba umevaa jezi ya Simba, wewe mpenzi wa Yanga umevaa jezi ya Yanga, alafu umevaa jezi ya Yanga unashabikia Simba, umevaa jezi ya Simba unashabikia Yanga, wewe umeshajipambanua, mimi ni Muislamu, mtu wa amani. Mimi mtu wa amani. Ikionekana Muislamu ni sababu ya kuvunja amani, tafsiri yake huyo sio Muislamu. Muislamu lazima ajipambe kwa amani. Na sisi tunawaambia siku zote, mfano kwenye nchi yetu hii, nchi ya Tanzania, wazee wetu, mashehe zetu wamekuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa nchi hii. Ni wao waliotafuta uhuru wa nchi hii, wakasimama kwa vikao. Hata baadhi ya fedha, michango ya kumwezesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda UNO imetoka kwenye taasisi za Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunaposema Tanzania yetu, sasa utakuwa mtu wa ajabu ukionekana una kivuruga chako. Kwa kuwa wazee wetu wameshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii, tuna hakika nchi hii yetu pamoja na wenzetu. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa sehemu ya kuvunja amani ya nchi. Tunataka kuilinda kwa magego, kuhakikisha tunasimama pamoja kuhakikisha nchi yetu inadumu amani yake. Sasa tunapokuwa na makongamano kama haya, yanawakumbusha Watanzania, yanawakumbusha Waislamu na wasio kwa Waislamu juu ya umuhimu wa amani. Lazima taasisi za aina hii tuziunge mkono. Tuziunge mkono. Na mambo yetu haya kimadhehebu tunaweka kando kwanza, tuunge mkono jambo hili jema. Man atakum ma'rufa fakafiuhu wa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la. Haya ndio mafundisho yetu. Hawa Safina wameleta jambo jema, kwa nini wasiungwe mkono? Waungwe mkono na watu wote wa madhehebu zote, mahama ni Waislamu. Ile la kwanza. La pili na la mwisho ni hili mnalohangaika nalo la maadili. Tunahangaika na hili. Niwashukuru sana mashekhe, najua mtapresent mada nzuri, na mimi nimetia nia pamoja na maradhi, na tuna msiba leo, tuna mtu muhimu sana amefariki hapa mjini kwetu. Watu wote ni muhimu, lakini naye amefanya kazi kubwa kwenye dini. Anaitwa Mzee Hussein Mambo Sasa. Amekuwa katibu wa BAKWATA kwa zaidi ya miaka 50 toka kuanzishwa kwake. Anahudumia Waislamu. Alkamalu lillah, lakini amewahudumia Waislamu. Wako wameoa kupitia mkononi kwake, wako waliandikiwa vyeti na yeye, wako waliotolesha shahada. Sasa huwezi kumfanya huyu akutumikia dini. Sasa atazikwa leo, nitaweza kuchomoka. Lakini niseme tu kwamba natamani kuhudhuria, nitaka nihudhurie mwanzo mwisho shughuli hii. Kwa hiyo niseme hili la maadili tulishike nalo kwa magego. Miongoni mwa tabu tulionayo sasa, mtoto wa kiume sasa amekuwa inabidi alindwe zaidi kuliko mtoto wa kike. Huko nyuma tulihangaika na watoto wa kike, watoto wa kike hivi na hivi na wanabakwa na nini, lakini sasa liwati imeshika kasi. Watoto wa kiume hawana raha, hali mbaya. Ukienda kwenye takwimu kule kwenye jeshi la polisi, mazingira magumu. Sasa Safina wanapokuja na kongamano la aina hii, maana yake wanakuja na mwarobaini. Mashehe, tuunge mkono taasisi hii. Wanakuja na mwarobaini. Sikwambii hili la liwati, lakini ndoa zetu. Mimi niko pale BAKWATA, nimekuja na katibu wa kadhi hapa, nilipoambia jambo la maadili nikaja naye. Mnapokea kesi labda kwa mwezi kesi labda 70. Katika kesi 70, 63 zote au 65 ni za kutaka talaka. Abghadu alhalali ila Allahi at-talaq. Kwa nini? Kuna mtikisiko mkubwa wa kimaadili. Watu wanaoanaje? Miongoni mwa haki za mtoto Mtume alisema nini? Antuzawija widha balagha. Je, leo mfumo wa mtu kupata mke ni mfumo alioelekeza Bwana Mtume? Au tunaoana kupitia Instagram? Tunaoana kupitia Facebook?
Tunaoana kupitia Twitter, tunaoana kupitia grupu za WhatsApp. Kwa hiyo hata likitokea la kutokea, ile fabaathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha iko wapi? Mlionana Instagram. Kuna shida kwenye maadili. Sikwambii hilo leo, nyewe mashehe mnajua maadili yamemonyoka mpaka kwa mashehe. Kuna kitu sasa kimeingia kinaitwa radi. Ni maadili yale yameporomoka. Kuna kitu kinaitwa yani utaratibu wa kawaida, mtu kusimama anawahubiria watu 10,000. Maana ukienda Twitter maana yake unawaambia watu milioni duniani. Unawaambia shekhe mwenzako hajui chochote. Shebani alinichekesha, anasema hajui hata jina lake. Maadili. Kwa hiyo Safina wanapokuja na jambo hili, mnakuja na mwarobaini. Ifike mahala hata mashehe tuweke kikao kimoja na Safina. Safina muandae kongamano zuri, mtute pale mashehe, mtufunde, inawezekana tumejisahau. Jamii inapomtengeneza mtu, ikamtengeneza, ikamfanya akubalike. Halafu anaweza kutokea mtu mmoja akambomoa kwa dakika 2. Kwa simu tu akajirekodi hivi afa akatupa, mwizi, tapeli, jambazi. Heshima yake yule mtu yote imekufa. Kumtengeneza mwingine wa aina hiyo mtachukua miaka 10 tena. Kwa nini msikae ndani mkamrekebisha huyu akaendelea kuwa kwenye nafasi ile, ili hata tukiwa na shida tutarudi kwa huyu atusaidie? Kwa hiyo maadili, Safina mnapokuja na hili, kongole. Kongole. Kwa hiyo nisiseme sana, nitaka niseme sana, nitaka nipate nafasi yangu hasa kama shekhe wa mkoa, nipewe mada ya saa nzima. Nieleze yale tunaona kwamba yanatugusa. Kwa hiyo mimi niseme niwe na machache na niwapongeze kina mama ambao mmejitokeza kwa wingi. Na bado ni zamani tunapoona mliovaa vizuri hivyo kwa stara, basi wawepo na wale kina mama zetu pia wa muridi ambao bado hawajaingia kwenye kujisitiri kwa kiwango hicho. Kwa sababu saa nyingine watu tunawakufurisha wale wa muridi wale, tunawaambia sio hivi kafiri mjusi. Sasa natamani kongamano lingine na wale waje taratibu taratibu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atubarikie, lakini nawashukuruni sana. Na wakaribisheni Mwanza. Mwanza ni yenu, Mwanza ni njema. Waislamu tumesimama pamoja, tunafanya maendeleo. Mfano BAKWATA sasa tunajenga vituo 7 vya afya na karibu viwili vimekwisha. Tumemaliza OPD 2 Sengerema na Ilemela. Tunafanya kazi, tunaziba masikio. Piga kelele, tunaziba tu masikio. Tukifa tuache athari. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athar. Watu wakija watasema huyu muha huyu alituachia vituo vya afya hapa. Sivipeleki Kigoma, vitabaki hapa Mwanza. Kwa hiyo naombeni sana msiache kuja. Kila mnapopewa mwaliko wa Mwanza naombeni mtupe kipaumbele. Lakini pia tuna dharura nyingi, mkiwa mnakuja pia msiache kufika ofisini kwenu. Fike BAKWATA mkoa, Sheikh Amani atawaleta. Sheikh Kombo huyu ni mwenyeji atawaleta, mje pale msaini. Mashehe tuko pamoja, tunashirikiana na tunaomba Mwenyezi Mungu yale yote yanaendelea kutokea katika maeneo yetu, Mungu atutafutie njia anayoiona yeye inafaa kuyamaliza na kukaa sawa sawa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM.